Hello and welcome back to Obinna TV Updates. Of course, it's your host, Jackie Ogaga. And guys, today is June 25th. It's a memorial day for the last year protest where many, many Kenyans lost their lives through Mandamano. And of course, Gen Zs are making it to Nairobi CBD, of course, for a memorial on what happened on June 25th last year. So we'll just take you through Nairobi CBD. You see the current situation. Of course, the shops are closed, the fewer vehicles in CBD. So let's go around and see kukoje Nairobi CBD.
Hebu leta nibebe ball. Kumbuka ile yetu ya bangi, unaweza ikumbuka. Walikuwa ready. Kujituma.
Kwa majina naitwa Feminist. Leo asubuhi nimetoka kwa nyumba saa 1. Kufika tao tumezuiliwa, nimeng'ang'ana nikafunga boli yangu na hizi vitu nimeokota okota nikifunga funga mpaka nikafika hapa. Sasa kitu iko sisi tunapigania tu haki kwa waliopotea, wenye nini walishutiwa, tunapigania haki yao tupate haki. Na hii Kenya mwananchi wa kawaida ana chake. Watu nini walisoma nini wako na madigrii ni hawana kazi. Kina Afande wamefika form 4 lakini nini wako na kazi. Sasa serikali iko na corruption, tunakataa corruption. Na tunaomba Babu Owino na Sifuna ajitokelezee leo. Leo lazima tuingie nini State House.
Parliament.
Leo lazima tukule mkate State House.
Yeah.
Leo si kama last year nilikula huko nini mkate. Sasa hii tutakula na tulale huko. Tuko ready.
Asante, asante.
Haya, haya iko hivi. Yeah. Kuna hadi manini hapa, cheki. Kwani ongei na
Nick, umepata hii shot? Hii shot.
Yeah, crowd inapanda so sasa itafika hapa. Hasla, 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 hasla manze.
Mwananchi wa kawaida ana chake, ni lazima tupiganie haki yetu.
Ana chake lakini ni lazima leo kwa sisi wote
Na hawa justice kwa hawa. Kwa hawa justice ifanyike, justice.
na ni lazima leo.
We need justice kwa hawa.
Yeah.
Reject financial bill, we reject.
Tumereject na bado nakumbuka watu wetu. Yeah.
Nick?
We reject financial bill. Tuko hapa leo, kesho na hata milele.
Na hata baadaye tuko hapa tunasema aje, lazima na lazima tukumbuke watu wetu. This is our very own. Lazima, si ndio?
Na Raila usilale.
Wewe usishangae ni sisi ukoaje, usione nilipata accident, bahati ni mbaya, lakini nimeamua aje, Kenyatta sitalala tena, lazima nitokee kwa kiwanja na lazima ni represent our very own mpaka hiyo siku.
Lazima.
Shughuli za kufanya makumbusho ya wale waliouliwa, na vile tunataka tufanye hiyo, tunafanya kwa amani na tutaki vurugu. Polisi wasituletee vurugu, kwa maana wakileta vurugu na sisi pia tutaleta vurugu. Nataka watulinde badala ya kufanya ile kufukuza watu. Hii nchi ni yetu sisi wote, hii nchi si ya Ruto peke yake, na Ruto ajue ya kwamba watu wamechoka na yeye, anafaa kujiuzulu, aondokee hiyo kiti ndio nchi iendelee. Angalia kila mahali kumefungwa. Kwa nini? Kwa sababu ya uongozi wake mbaya. Hafai kuwa kwenye hiyo kiti. Huyu ni gaidi, anafaa kuondoka na watu wafanye uchaguzi ile wanaweza chagua kiongozi wao yule wanaotaka, sio kiongozi yule wanawekelewa ati na lazima. Hapana, hatutaki hivyo, na tumesema leo hii lazima tufanye maandamano ya kwenda kuweka maua kote pale wale watoto waliouliwa, na hawezi tuulia watoto na tena hatutawale, hatukubali hiyo. Yeye lazima aende, ndio.
Maybe tunaona mwenzako hapa kuna majina, unaweza tuelezea ni majina kina nani?
So this is our fallen soldiers, hawa ndio maheroes wetu wenye walituacha, na today leo tuko hapa tarehe 25 for a remembrance ya kukumbuka our heroes. Leo tunaenda kuweka maua parliament, only flowers. So sisi tukienda kuweka maua, Watu vuruge, we know that you are so peaceful. Hakuna kitu tumefanya. All of these people died na hakuna kitu serikali ilisaidia. These are children of more mothers. Ati pesa saa hii ndio unajua kusema unapeana pesa. Hiyo pesa itasaidia na nini? Will it return the lives back? Haitarudisha maisha. So tunamwambia tu we don't need his money. Pesa zake akae nazo cause hazitusaidii. Sisi ile kitu tunataka, we want to make sure that we have remembered our comrades well and better.
Our very own. Yeah.
We are so peaceful na tutaki mambo mingi. Leo hata hatuwavurugi, ni maua tu tunaenda kuweka. Very very peaceful, peaceful, peaceful.
Yeah.
Na wewe Ruto, tumechoka na wewe. Tumekwambia sana, tumechoka na wewe.
Ajiuzulu.
Jitoe tu, jitoe.
Ajiuzulu tu. Ruto tu cheki,
Juu tumechoka.
Watu
jiuzulu Ruto man.
Jitoe juu tumechoka.
wamechoka, punda imechoka.
Tumechoka, wamezoea kutuumiza.
Tumechoka na wewe. We are so tired with you. Jua utusaidii. Wewe unasema watu wapigwe risasi. Huoni mtoto wako ukisema apigwe risasi, you can't imagine that you have a child. Sasa mtoto wako akipigwa risasi utakuwa unasikia aje? If your child is being shooted, how will you be? Sisi pia tunaumia, wazazi wetu pia wanaumia. It's so bad. We don't want something like that. Hii Kenya ni yetu, tujilinde. Katiba inasema we protect ourselves and our rights.
Yeah.
Yeah.
So thank you, thank you.
Asanteni sana.
Asanteni sana.
Sema kwa
Tunakaa ati kila siku tunaenda maandamano. Hata maandamano ya Raila watu walikuwa wanafungua biashara kiasi kuliko hii yenye kila siku tunaenda imefungwa, imefungwa, imefungwa. Na kila mtu saa hii Kenya ako na loan. Kila mtu analipa loan hapa Kenya. Hata wewe mwenyewe unarekodi kitu unalipa loan. So chenye tunapigana nayo ni deni, hatupigani na serikali. Mtu kama mimi siwezi toka ati nianze kuambia Ruto one term. Mimi ndio nilichagua Ruto. Na mimi ndio nitapiga kura, kama nitamtoa nimtoe 2027. Kama nitamrudisha nitamrudisha, lakini hii mambo ya maandamano iishe mara moja tafadhali. Hatuwezi kaa maisha kama hiyo. Si ati ni serikali inaruhusu peke yake kwa pesa yenye imeingiza kwa ushuru kwa siku. Ni kila mtu anaruhusu, kwa sababu mimi mwenyewe leo nimepoteza. Asante sana.
Thank you.
Kitambo. Kama asubuhi.
Ulipaki huko ukatembea huko. Sipendi.
Ni noma, lakini nakwambia nataka
So hakuna watu. Hii hapa hii ya hapa hivi. Hawako wana release private car. So lazima useme wewe ni nani.
Wanaangalia pia gari.